Siku moja baada ya timu ya taifa ya soka ya vijana wa umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys kuondoshwa kwa aibu kwenye hatua makundi kwenye michuano ya mataifa Afrika ya vijana wa chini ya umri huo inayoendelea hapa nchini, Rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF WALLACE KARIA ameomba radhi WaTanzania akisema hawakutarajia hayo yaliyotokea.
Linauma kweli, linauma, lakini pia tuwaombe radhi WaTanzania kama ambavyo mwalimu amezungumza na amesema anawajibika kwa hilo. Tusubiri ripoti ya kiufundi tuweze kufanyia kazi, sio kumtafuta mchawi. Tufanyie kazi yale ambayo yametokea, yamesababisha yale itokee, tuweze kuyarekebisha.
KARIA anaenda mbali kwa kusema waliiandaa vyema timu hiyo na walikuwa na matarajio nayo makubwa, japo matokeo hayajawa mazuri, na sasa wanasubiri ripoti maalum ya kiufundi kutoka kwenye benchi la ufundi la timu hiyo.
Tunasubiri taarifa ya kiufundi, lakini sema kweli inauma. Tumejitahidi, tumetayarisha timu vizuri na timu imefanya vizuri katika matayarisho yote. Lakini kumetokea hali ya kwamba katika michezo mitatu tuliocheza kiwango chetu kilikuwa kibovu mno. Kwa hiyo tunasubiri taarifa ya ufundi ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani.
Na vipi kuhusu mustakabali wa kocha wa timu hiyo Oscar Mirambo?
Nimesema baada ya ripoti ndio tunaweza tukatoa maamuzi mengine, lakini sasa hivi bado ndio kocha wa Serengeti Boys. Bahati mbaya jamani, mimi ni rais ambaye sikurupuki. Hao hao watu walisema nimfukuze Amunike, hao hao sasa hivi wanamsifia Amunike, wanambeba Amunike. Kwa hiyo ukishakuwa unaongoza sehemu ambayo inakuwa na hisia za watu wengi, wewe kama kiongozi atakiwa utulie. Kipindi ambacho ni kigumu sio kipindi cha kutoa maamuzi.
Serengeti Boys imeondoshwa kwa aibu kwenye michuano hiyo ya mataifa ya Afrika kwa vijana wa umri chini ya miaka 17 baada ya kupoteza michezo yake mitatu ya hatua ya makundi, huku wakiwa wamefungwa magoli 12 na kufunga magoli 6 tu katika michezo mitatu waliocheza. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Evans Mhando wa TBC.